Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimependa kuangazia katika taarifa ambayo imepiga vichwa vya habari katika nchi nyingi duniani, hasa nchi za magharibi. Taarifa yenyewe imetokea pale nchini Uturuki, kwani jana palisainiwa mkataba maalum baina ya nchi zinazopigana, yani Urusi na Ukraine, lakini chini ya usimamizi wa serikali ya Uturuki ama rais wa Uturuki, na pia ikisimamiwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Jana palitiwa saini mkataba ambao unajulikana kwa jina la mkataba wa Istanbul. Baada tu ya kutiwa saini mkataba huu, katibu wa Umoja wa Mataifa alitoa tamko na kusema na kuisifu nchi ya Turki, kwa maana Turki imefanya ulimwengu mzima sasa kuwa unacheka na kutabasamu kulingana na ile hatua ambayo wamefikia. Wengine wameandika wakisema Turki imefanikiwa kufanya jambo ambalo Marekani imeshindwa kufanya. Wengine pia wanasema Turki imefanya jambo ambalo nchi za Ulaya zote wasingeweza kufanya jambo kama hilo. Ni jambo gani ile ambalo Waturuki wamelifanya ama serikali ya Turkia wamefanya? Jambo lenyewe kama tunafahamu sote ni kwamba nchi mbili hizi, Ukraine na Urusi, wamekuwa vitani sasa takriban huu ni mwezi wa tano, vita ambavyo vimeleta mtafaruku mkubwa sana duniani, hasa katika masala ya bidhaa na kupanda bei na maisha ya nchi nyingi kubadilika na kuwa magumu, kiasi kwamba nchi hasa nchi zetu za ulimwengu wa tatu, bidhaa zilivyopanda bei kiholela, viongozi mbalimbali wa kiserikali wakawa wananukuliwa wakisema vitu vimepanda kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Yani imekuwa saa kila mmoja anasingizia Urusi na Ukraine ikiwa ndio sababu ya vitu kupanda, na maisha kwa hakika yamekuwa magumu katika nchi nyingi sana, hasa hizi nchi za ulimwengu wa tatu. Mafuta ambayo ni sehemu kubwa sana ya bidhaa inayotoka nchini Urusi, ambayo pia imeathirika kwa sababu ya vita kama hivi na vikwazo vilivyojitokeza, nayo pia imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa bidhaa kupanda bei na huduma nyinginezo na vitu mbalimbali. Kwa maana hiyo, hatua hii ya Uturuki ya kuweza kufika kwenye mwafaka, yani kuwakutanisha nchi mbili hizi katika meza moja na kuwafanya wafikie katika maafikiano au katika maridhiano. Maridhiano yenyewe ni kwamba nchi zote mbili sasa zitakuwa zinaweza kufanya biashara, kwa maana kuuza bidhaa zao walizonazo katika nchi mbalimbali za dunia. Ikumbukwe kwamba nchi mbili hizi ni miongoni mwa nchi zinazozalisha kwa kiasi kikubwa sana mazao mbalimbali na nafaka, ukiachia mbali mafuta na samadi ambayo inayohitajika katika ukulima kwenye nchi nyingine. Kwa hivyo vita hivi kwa hakika vilikuwa ni pigo kubwa sana kwa dunia nzima, lakini mwafaka huu ambao umefikiwa jana, basi sasa nchi mbili hizi zitaweza kuuza bidhaa zao, na inakadiriwa mamilioni na mamilioni ya tani za nafaka kutoka nchini Ukraine ambao ni nafaka za vyakula mbalimbali, lakini pia na mamilioni mingine ya tani za samadi au fertilizer ambayo inatoka nchini Urusi, na zote hizi zitatoka katika bandari zao zinazopatikana katika ile bahari inayoitwa Black Sea, yani bahari nyeusi, na zitapitia katika ule mkondo wa Bosphorus ambao unapatikana pale nchini Uturuki. Kwa hivyo kwa mujibu wa mkataba huu uliosainiwa jana, nchi mbili hizi yani Urusi na Ukraine wamekubaliana chini ya usimamizi wa Uturuki pamoja na Umoja wa Mataifa, wamekubaliana kwamba watasitisha mashambulizi ya kushambuliana kwenye bandari au kushambulia meli ambazo zitakuwa zinabeba bidhaa kama hizi. Kwa hivyo bidhaa ambazo zimepanda bei katika nchi zetu sisi za ulimwengu wa tatu zinakadiriwa kwamba zilipanda kwa zaidi ya asilimia 180, lakini kwa kupitia mkataba kama huu sasa inatarajiwa kwamba bei za bidhaa zitashuka kwa kiasi kikubwa sana. Rais wa Afrika Kusini, Bwana Ramaphosa, ambaye pia ni nchi yake ni mwanachama wa lile kundi linaloitwa BRICS, amefurahishwa sana na hatua kama hii na kuisifu serikali ya Uturuki kwa hatua walioichukua ya kuweza kuziweka chini nchi mbili hizi na kufika makubaliano kama hayo.
Na rais huyu wa Afrika Kusini akasema kwamba dunia sasa ina kila sababu ya kuvuta pumzi, kufurahika na kucheka. Kwa hivyo wakati sisi tunapokea habari kama hizi tumefurahika na sisi vile vile, na tunazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie maafikiano haya na makubaliano haya yawe ni yenye kuleta matunda, kwa sababu raia ambao ni wa kawaida wa nchi nyingi sana duniani au nchi za ulimwengu wa tatu wamekuwa wakihangaika sana na wamekuwa wakisumbuka sana na wamekuwa wakiumia kwa hakika. Kwa hivyo hii itakuwa ni faraja kubwa sana, lakini kinachotufurahisha zaidi ni kwamba faraja hii imepatikana kupitia baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia katika mikononi mwa nchi ambayo ni nchi ya Kiislamu, yani nchi ya Uturuki, na hii inatupa sisi kwa hakika furaha nyingine na kutupa matumaini vile vile kwa dunia mzima kwamba nchi za Kiislamu zinao uwezo wa kusimamia dunia na zinazo uwezo vile vile wa kusimamia amani na kuidhibiti na kuidumisha pamoja na kuiendeleza. Na binadamu wengine wanatakiwa nao pia wawe na mtazamo tofauti ya ule waliokuwa nao wa kutazama Waislamu kwamba ni kundi la magaidi kama ilivyozoeleka. Ianze kujulikana kwamba Uislamu pamoja na Waislamu ni watu wapenda amani, ni watu wanaoeneza amani, ni watu wanaosimamia amani na ni watu ambao wanapenda kuona maendeleo yanapatikana katika nchi nyingi mbalimbali. Lakini pia ijulikane kwamba Uislamu na nchi zake na Waislamu kwa ujumla hivi sasa wanapitia katika kipindi ambacho ni kigumu sana kwa mujibu wa historia, ni kipindi ambacho kimo ndani ya zile awamu alizozitabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya hadithi zake kwamba ni kipindi cha al-mulk al-jabri, yani kipindi cha Uislamu kuwa katika hali ngumu na hali nzito sana. Na kipindi hiki kinakadiriwa kulingana na mahesabu na kulingana na tathmini au uchambuzi wa kihistoria, ni kipindi cha takriban miaka 100 ambacho kilianza mwaka 1923, lakini kipindi hiki kinatarajiwa kuisha ifikapo mwaka 2023, yani ni mwaka mmoja kuanzia sasa. Ina maana tunakoelekea kuanzia mwakani tunaingia katika awamu ambayo ni tofauti kabisa. Ulimwengu utakuja kuona mabadiliko makubwa kweli kweli, na juu ya hili kutakuwa na mada nyingine nitakayozungumzia ya mabadiliko yanayotarajiwa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2023. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, na napenda kunukuu aya kama hii, anasema Subhanahu wa Ta'ala.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Kwa hakika aya hii inatoa matarajio, inatoa matumaini kwa wale ambao wamekuwa katika hali ngumu kwamba iko siku itafika wale waliokuwa chini kabisa ambao kwenye hali ngumu kweli kweli watapata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na watainuka na watakuwa ndio viongozi, ndio watakaoongoza dunia. Na hii ni kwa sababu Waislamu wamekuwa wakiongoza dunia miaka ya nyuma kwa karne nyingi sana, na walipokuwa wao ni viongozi wa dunia, waliongoza dunia kwa uadilifu, kwa haki, kwa amani na kwa maendeleo ya kila nyanja. Lakini dola ya Kiislamu ilipoanguka miaka 100 iliyopita, ndipo pakaanza hali kama hizi ambazo tuko nazo, ukoloni na bughdha na vita vya nchi mbalimbali wenyewe kwa wenyewe na mambo mengine mbalimbali yalikuwa yanajitokeza. Haya yote yanaelekea kuisha kwa sababu mambo sasa yanakwenda kubadilika. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.